Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Jumla shilingi bilioni 1.7 ni fedha za ruzuku kwa Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira zilipokelewa, ambazo ni sawa na asilimia 60.6 ya fedha zilizoidhinishwa. Vile vile kiasi cha shilingi bilioni 1.9 zilipokelewa kwa ajili ya mishahara na watumishi, sawa na asilimia 70 ya fedha za mishahara zilizoidhinishwa. Aidha, shilingi bilioni 2.92 zilipokelewa kwa ajili ya miradi ya maendeleo, sawa na asilimia 15.2 fedha za maendeleo zilizoidhinishwa. Masuala ya Muungano. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2019-20 kazi zilizotekelezwa ni pamoja na kuratibu kikao cha makatibu wakuu wa SMT na SMZ, kuratibu masuala ya kiuchumi na kijamii, pamoja na kufuatilia utekelezaji wa programu na miradi ya maendeleo ya pande mbili za Muungano, kutoa elimu kwa umma kuhusu umuhimu wa kudumisha Muungano na kuratibu masuala yasiyo Muungano kupitia vikao vya ushirikiano kwa wizara, idara, taasisi, SMT na SMZ zenye majukumu yanayoshabiana. Ni kuhakikishia Mheshimiwa Naibu Spika na Bunge zima, hali ya Muungano Tanzania kati ya mahusiano yetu ni mazuri, na sasa hivi kuna nchi zinatoka nchi zingine kuja kujifundisha Tanzania ni namna gani muungano wetu umeweza kudumu kwa amani, kwa furaha. Hifadhi ya usimamizi endelevu wa mazingira. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha mwaka 2019-20 kazi iliyofanyika ni pamoja na kuendelea kutoa elimu kwa umma kuhusu hifadhi ya usimamizi wa mazingira kupitia vyombo vya habari, kuandaa, kukamilisha na kuanza kutekeleza mikakati. Mheshimiwa Naibu Spika, kazi nyingine zilizofanyika katika kipindi hiki ni kutoa mafunzo ya mwongozo wa tathmini ya mazingira kimkakati nchini kwa maafisa mazingira wa mikoa na wilaya nchi nzima, kufanya mapitio ya kanuni za usimamizi wa taka hatarishi za mwaka 2009, kuandaa kanuni na usimamizi wa taka za elektroniki za mwaka 2020, kukamilisha taarifa tatu za hali ya mazingira nchini ya mwaka 2019 na kuanza kusambazwa kwa wadau, kufuatilia utekelezaji wa kampeni ya upandaji miti, kukamilisha na kuridhiwa na kuendelea kutekeleza mikataba na itifaki za kimataifa za uhifadhi na usimamizi wa kimazingira. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kudhibiti udanganyifu katika usafirishaji wa taka hatarishi, tutaimarisha utaratibu ambao afisa mkaguzi atasaini kwenye taarifa yake ya kuweka idadi ya namba ya kasha container pamoja na kuwa na fomu ya uhalali wa mzigo truck form kabla ya kutolewa kwa kibali ambacho kitasainiwa na waziri mwenye dhamana ya masuala ya mazingira. Mheshimiwa Naibu Spika, tumegundua kuna watu wakipewa vibali hivi badala ya kupeleka mzigo waliokaguliwa wanapeleka mizigo mbadala. Kwa sasa tunadhibiti kwa kila kibali kitatoka na container number kudhibiti uchafuzi na wizi wa miundombinu ya serikali. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2019-20 baraza imetekeleza kazi zifuatazo: kufanya ukaguzi katika miradi 1132. Mheshimiwa Naibu Spika, katika jitihada za kuongeza ufanisi katika masuala ya tathmini ya athari za mazingira, baraza liko katika hatua ya mwisho kukamilisha mfumo wa kielektroniki kwa kusajili miradi kwa njia ya mtandao, online registration. Mfumo huu utawezesha wawekezaji kusajili na kufuatilia hatua zilizofikiwa kuhusu miradi yao bila kulazimika kufika kwenye ofisi za baraza, hivyo kupunguza malalamiko ya ucheleweshaji wa usajili wa miradi yao. Mheshimiwa Spika, mwezi Machi mwaka 2020 nilifanya ziara katika mgodi wa GGM. Tulikwenda Buhemba, Sirorisimba, Nyarugusu na Mgusu uliopo mkoani Mara kwa lengo la ufuatiliaji na utekelezaji na uzingatiaji wa sheria ya mazingira ya mwaka 2004 katika shughuli za uchimbaji wa madini. Aidha, tulipata fursa ya kutoa elimu kuhusu madhara ya matumizi ya kemikali ya zebaki katika shughuli za uchenjuaji wa dhahabu. Mheshimiwa Naibu Spika, nilipata pia fursa ya kutembelea viwanda vinavyozalisha mifuko mbadala ya plastic non-woven ya Jinjuan Investment Company ambayo kiko Mwanza pamoja na Pyramid. Serikali inataka urafiki na wawekezaji pamoja na viwanda kuwa vinachangia pato la ndani na kutoa ajira, lakini viwanda hivyo havina budi kutimiza masharti yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Spika, taarifa ya kina ya fedha zilizopokelewa na shughuli zilizofanyika zimefafanuliwa kwenye ukurasa wa 10 hadi ukurasa 71 wa kitabu changu cha hotuba. Malengo ya maombi ya fedha matumizi kawaida ya maendeleo kwa mwaka 2020-2021. Masuala ya Muungano.
Katika kuimarisha muungano kwa mwaka 2020-2021, ofisi imepanga kutekeleza majukumu ya malengo yafuatayo: kuratibu vikao vya kamati pamoja vya SMT na SMZ, kushughulikia masuala ya muungano, kuratibu masuala ya kiuchumi na kijamii kwa kufuatilia utekelezaji wa programu na miradi ya maendeleo inayotekelezwa pande mbili za muungano, kuhakikisha gawio ya asilimia 4.5 ya fedha za misaada ya kibajeti, faida Benki Kuu, mfuko wa kuchochea maendeleo ya jimbo na PSN inapelekwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kutoa elimu kwa umma kuhusu muungano kwa makundi tofauti ya kijamii na kuratibu masuala yasiyo muungano kupitia vikao vya ushirikiano vya wizara, idara, taasisi za SMT, SMZ zisizo za muungano zenye majukumu yanayoshabiana. Hifadhi ya usimamizi endelevu wa mazingira. Mheshimiwa Spika, katika jitihada za kuhakikisha kuna hifadhi endelevu ya mazingira ya mwaka 2020-2021, ofisi imepanga kutekeleza yafuatayo: kuendelea kuelimisha umma kuhusu umuhimu wa kuhifadhi mazingira, kuandaa na kukamilisha na kuanza kutekeleza mikakati, mpango, miongozo ya uhifadhi wa usimamizi wa mazingira, ikiwa ni pamoja na kukamilisha kufanya mapitio ya mpango kazi wa taifa wa usimamizi wa mazingira ya mwaka 2019-2023. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa ushauri kwa mamlaka husika kuhakikisha kwa nyaya za umeme zinazokuwa na ubora ili kuzuia kuvuja kwa kemikali ya sulfur hexafluoride na kusababisha uchafuzi wa mazingira na hasara kiuchumi kwa taifa. Aidha, uwepo wa mabomba ya gesi, mabomba ya maji machafu na vifaa vingine vinavyoingizwa nchini vikiwa chini ya viwango husababisha uchafuzi wa mazingira. Hivyo natoa rai kwa mamlaka husika kudhibiti viwango vya ubora na ikibidi kuweka viwango vya juu zaidi ili kulinda mazingira yetu. Vile vile nashauri mamlaka husika kuangalia upya usafirishaji wa vyuma chakavu ambavyo vingetumika kama malighafi katika viwanda vya ndani na kulinda miundombinu yetu kama reli, nyaya za umeme na mifumo ya maji taka. Nashauri malighafi hizi zitumiwe na viwanda vya ndani vinavyotoa ajira kwa Watanzania na kulipa kodi ya serikali na hivyo kuboresha uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, lipo tatizo kubwa la uchafuzi wa mazingira unaotokana na moshi unaotolewa na vyombo vya moto. Ni wakati mwafaka sasa kuona utaratibu wa vyombo vyote vya moto kupimwa viwango vya moshi unaotokana kwenye vyombo hivyo, emission audit, ili kudhibiti tatizo hili. Ofisi yangu kwa kushirikiana na mamlaka zingine itaandaa utaratibu wa kupima moshi unaotolewa na vyombo vya moto kwa utaratibu kila mwaka. Malengo ya Baraza la Taifa la Hifadhi ya Usimamizi wa Mazingira. Mheshimiwa Naibu Spika, baraza limepanga pamoja na mambo mengine kutekeleza yafuatayo: kuendelea na kampeni ya elimu ya mazingira kwa umma na kufanya ukaguzi na ufuatiliaji wa miradi na shughuli mbalimbali zikiwemo kuimarisha usimamizi wa taka ngumu. Mheshimiwa Spika, taarifa kina malengo na shughuli zinazotarajiwa kufanyika kwa mwaka 2020-2021 zimeonyeshwa kwenye ukurasa 71 hadi ukurasa 84 wa kitabu changu cha hotuba kilichowasilishwa mbele ya bunge lako. Hitimisho na shukurani. Mheshimiwa Naibu Spika, jana kaka yangu Mheshimiwa Mkuchika alisema maneno kidogo ya sintofahamu. Unapona mtu anatoka draw anafurahi, ujue huyo amekwisha. Ni kama vile mtu anachekelea ndizi mkungu si wake. Mheshimiwa Spika, nchi yetu ni ya muungano. Hitimisho na shukurani. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi yetu ni ya muungano ambao una umuhimu wa kipekee wa taifa na umekuwa ni utambulisho wa taifa letu na kielelezo cha umoja wetu katika kudumisha amani, mshikamano na usalama wa nchi yetu. Mwaka huu muungano wetu unatimiza miaka 56 tangu kuasisiwa kwake. Muungano wetu unaendelea kuimarika na kushamiri na hakuna changamoto yoyote inayoweza kutufarakanisha, kututenganisha wala kuturudisha nyuma. Nachukua nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli pamoja na Dr. Shein kwa pamoja kulifanyia swala la VAT la umeme kuondoka na kuonesha kuwa dhahiri muungano huu ni wa undugu, wa upenzi na wa maelewano. Ofisi yangu na serikali kwa ujumla itaendelea kufanya kazi mambo yote yanayoleta changamoto katika utekelezaji wa masuala yanayohusu muungano na kutoa elimu kuhusu muungano ili uendelee kuimarika. Hivyo nawapongeza viongozi wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Balozi Seif Idi, Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa uongozi wao mahiri na maelekezo wanayotupatia. Mheshimiwa Naibu Spika, maendeleo endelevu na uchumi wa kiviwanda haviwezi kupatikana bila kutunza na kuhifadhi mazingira. Kutokana na umuhimu huu, ni jukumu la kila Mtanzania kuhakikisha kuwa mazingira na mali asili za nchi yetu zinalindwa na kuhifadhiwa ipasavyo. Ninapenda kutoa wito kwa waheshimiwa wabunge pamoja na wananchi kwa ujumla kuunga mkono juhudi za serikali katika kulinda na kuhifadhi mazingira kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.